Mpenzi mtazamaji wa Gwhite Media, kama nilivyokuhabarisha hapo mwanzo kwamba siku ya leo tutakuwa na exclusive interview ambayo tumemwalika mdada kuja studio, ambao ni mdada anayefanya poa sana kwenye upande wa music, upande wa gospel. Ndio tulivyokubaliana mwanzo, na post jana zimetembea sana na watu walikuwa wakisubiri kwa hamu sana, lakini sasa imefika stage ambapo ninakwenda kukuletea bimdada. Tayari alishafika studio, lakini tulia kwanza. Niko na mtangazaji mwenzangu hapa, labda nimkaribishe naye ajitambulishe ili uweze kumfahamu, na siku ya leo utajua nini kinakwenda kujiri. Karibu.
Bwana, mimi naitwa Javan. Labda tu ni kutaarifu kwamba kaa mkao wa kula, usitoke hapo, usikilizie interview nzuri kutoka kwa mdada mwimba gospel hapa.
Bana, lakini bila kumsahau nyuma ya kamera tupo na mgenzi, lakini mtu ambaye ana control mambo yote, IT wetu wa siku ya leo ni Santana aka Chui Palazzo. Lakini shout out kwako CEO wa Gwhite Media, tunakukubali sana na Mungu aendelee kukuweka. Bila kumsahau Bishop Magoma wa TPC, kanisa lake bana lipo karibu na Annex Kangala, barabara ya kwenda Silali mkabala tu kwa pembeni hapo kuna kanisa zuri kabisa limenakishiwa na Mungu amelibariki na watu wanazidi kupata uponyaji mahali hapo. Tusiongee mambo mengi, lakini kuna kitu ambacho kimekuwa kikitrendi sana kwenye upande wa social media ambapo wachungaji, yani wewe kama bana umesoma, wewe jamaa umesoma, si ndio? Yani ukimaliza tu form 6 ama umeenda chuo kikuu, ukitoka tu unasema mimi nakuwa mchungaji. Unakuja na mafuta yako, watu unapiga maokoto yako, unarudi nyumbani safi safi. Hilo swala unalichukuliaje bana?
Ile swala bana linafurahisha sana. Ukiangalia vijana wengi wa Tanzania, mimi nachoona kinachosababisha hayo yote ni ajira. Ila vijana wangelikuwa na ajira wasingefanya hivyo, kwa sababu kudanganya watu, jua siku hizi unadanganya mambo, siku hizi ni kidigitali. Kudanganya watu wanaangalia kabisa hapa umenidanganya. Sasa chumvi vinahusiana nini tena na mambo ya Mungu?
Lakini ujue sasa hivi watu wanapenda kuona miujiza. Yaani usipofanya miujiza watu wanakuona kama wewe hovyo hovyo kabisa.
Na hicho ndo kinawapoteza watu wengi. Yaani hicho ndo kinawapoteza watu wengi. Wengi wanaamini kwamba miujiza ndo kila kitu, lakini mimi naamini kwamba Mungu ni roho wa mtu mwenyewe, kuamini kwa mtu kwamba mimi naamini katika hiki basi. Ila kutuambia chumvi, mzee mwenzangu.
Bana, sasa jamani, tusikilize kidogo kwanza. Tuone kile kinachozungumziwa na kinachotrend kwenye social media, je, ni chenyewe au sio chenyewe? Studio, karibu.
Kila mtu akiamka asubuhi, mimi mchungaji, mimi mtume. Kila mtu akisema mimi mchungaji, mimi mtume. Akikosa kazi ya kufanya, amemaliza chuo kikuu, Bible mkononi. Mimi mchungaji, oh haleluya. Na sauti inabadilishwa, oh haleluya. Oh haleluya. John Areo, John Areo. Asemi leo John Areo, John Areo. Na sauti imebadilika, John Areo. Bwana anatemea maiki mate. Bwana, unajua mtumishi. Ukisema hivi Bwana Yesu wala hakukubali. Bwana, unajua huyo mtumishi. Sauti inabadilika na sauti linafoka. Ili wao wako hoi kazi yao. Amen. Alululululu. Amen. Bas. Kuna mahali wanapewa hela watu wenyewe wako pale kazi yao kupiga vigelegele. Alulululu, miaka yote wanasubiri pengine watapewa. Wanataka waambiwe mambo mazuri. Ibada za kawaida hizi ukiwaambia mambo ya kawaida tu ya kumtii Mungu, kumwamini Mungu, kumcha Mungu aende mbinguni, hiyo hawakubali. Wanataka waambie pokea, ni mwaka wa kufunguliwa. Kila siku mwaka wa kufunguliwa. 2022 wameambia hivyo, ni mwaka wa kufunguliwa. Amen. 2023 ni mwaka wako wa kufunguliwa. 2024 ni mwaka wako wa kufunguliwa. Hapo ndio wanafurahi kweli. Daka gari yako, endesha gari. Unasikia mpaka nyimbo wakati mwingine wanaimba.
Bana, nadhani umesikia kinachozungumziwa hapo. Na mpenzi mtazamaji, nadhani umesikia kile ambacho kimezungumziwa hapo. Sasa jamani, wewe unalionaje hilo swala? Je, ni sahihi?
Hii ni hatari bana. Ni hatari.
Baba, wewe na mwili wako inabidi na wewe sasa hivi uwe mchungaji sasa.
Mimi binafsi na mimi naanzisha kanisa hivi karibuni. Vitu rahisi tu ni kuchukua maji, chumvi, itisha watu, mambo safi.
Baba pokea pokea Bwana Bwana.
Pokea pokea.
Baba utakuja kukumbuka. Bana, nadhani akili mkichwa. Utachakata mwenyewe kwenye akili yako na ubongo wako, utaangalia ni kitu gani sahihi cha kufanya katika maisha yako. Sio kila mtu anayemwita Bwana kweli anamaanisha. Safari ya kwenda mbinguni bana ina mambo mengi sana. Kwa hiyo ni wewe mpango wako na Mungu wako. Bimdada tayari tuko naye studio hapa, basi tumsikilize na yeye sauti yake atangalau atusalimie. Habari? Mambo vipi?
Poa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwema kabisa.
Kwema.
Mungu ni mwema.
Wakati wote.
Umependeza.
Nashukuru.
Naona tabasamu linang'aa.
Asante.
Umependeza kutoka wapi?
Tarime mjini.
Ndio. Hapa hapa tu Tarime.
Hapa.
Na nani anakupendezesha mara nyingi akikwambia vaa hivi vaa hivi bana utapendeza?
Mwenyewe tu.
Mwenyewe tu. Kwa design ni wewe mwenyewe yani.
Ndio.
Bana Javan, unasikia? Designer ni wewe, ni yeye mwenyewe.
Anajidesign mwenyewe, anamaliza mwenyewe na kweli anapendeza.
Umeona eh?
Yaani anajua jinsi ya kujivalisha.
Yaani anajua kujiblandi.
Ye mwenyewe ni brandi.
Nyimbo zake umezisikia?
Anishasikiliza, lakini binafsi nafai kumuona, maana ndio leo namuona live.
Live bila shenga.
Live yani.
Haya bana. Bimdada, kuna mtu anatamani sana kusikia utambulisho wako, majina yako, akujue wewe ni nani, unafanya nini.
Mm.
Karibu.
Kwa majina naitwa MEURON Elisha, nimeokoka na mpenda Yesu.
Ndio.
Ndiyo, mimi ni mwimbaji nyimbo za Injili.
Nyimbo za Injili, gospel.
Ndiyo,
Unapiga hatari.
najaribu.
Wewe haujaribu ila unafanya.
Mm.
Lakini unaweza tuambia kilichokupelekea wewe ukaingia kwenye music ni nini?
Ndiyo. Mm. Nilipenda sana mwimbaji mmoja anaitwa Angela Chibalonza.
Angela Chibalonzo wa kitambo.
Ndiyo, wa kitambo kidogo, kwa sasa hayupo, lakini nilipenda sana uimbaji.
Ndio.
Kupitia yeye nilikuwa navutiwa kufanya kitu.
Ndio.
Japo sikuwa mwimbaji sana, lakini nilikuwa natamani. Ndio hivyo.
Kwa hiyo huyo ndo alikuinspire wewe ukaingia kwenye mambo ya kuimba.
Nilikuwa nafuatilia sana.
Ulikuwa na umri gani kipindi hicho?
Nilikuwa mdogo, niseme kama miaka 13.
13 mpaka leo unafanya.
Mpaka leo nimeweza kufanya.
Ndio. Na professional yako ni ipi?
Kwa sasa, apart from uimbaji, ninafundisha.
Ndio.
Ndiyo, ndiyo.
Okay, kwa ni madam unafundisha. Basi jambo jema hilo. Na unaweza tuambia changamoto zipi ambazo unakutana nazo ama ulikutana nazo tangia umeamua kuingia kwenye mambo ya kuimba gospel?
Okay, tangia nianze kuimba, changamoto ni nyingi sana. Kwa mfano, kifedha.
Ndio.
Unakuta kwamba nilipoanza, unawaza kuhusu fedha, na pia unawaza kuhusu wimbo.
Ndio.
Hivi wimbo nitakao utoa kwa ulimwengu ni wimbo wa aina gani?
Ndio.
Je, utafikisha taarifa, utasaidia watu, utabadilisha watu? Kwa hiyo lazima ufikirie sana kuhusu nyimbo pia ambayo unaweza kupelekea watu kusikia.
Binafsi mimi na swali moja kwako.
Ndio, karibu.
Kwa asilimia kubwa ya Watanzania tunaamini kwamba mtu akiwa anafanya muziki akiwa kama kwa pande zetu huku mikoani inakuwa ni ngumu sana kutoboa. Wewe una mpango gani? Unawaza kwenda Dar es Salaam kufanya muziki au wewe ni hapa hapa?
Naanza kwenda mbali, naanza kwenda mbali sana.
Kwa hiyo unawaambia mashabiki zako kwamba kwa sasa muziki utaufanyia Dar es Salaam au utazidi kupiga hapa hapa mikoani?
Kwa sasa sijaweka kwenye ratiba, lakini najua Mungu atanielekeza.
Lakini mimi pia naamini kwamba unaweza hata ukifanyia, kwa sababu ukiangalia ni wasanii, wapo wasanii wengi waliofanyia mikoani kwao, lakini pia bado walifika mbali.
Mm.
Tukitolea mfano msanii wa Bongo Flava B2K anafanyia pale nyumbani kwao, lakini unaona kazi yake ni nzuri na anazidi kwenda mbele.
Mm. Mm.
Wewe una mpango gani?
Kwa sasa sina mpango, nimekuambia nipo na bado naendelea hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo kama Mungu atafungua njia, basi nitafika huko mbali.
Kwa unawaambia mashabiki zako wakae tayari kwa vitu vizuri vinakuja.
Vizuri sana, yani sana naamini.
Lakini Javan, kuna kitu ambacho kimekuwa hakiendi sawa kwa wasanii wa nyimbo za Injili. Mara nyingi wasanii wa nyimbo za Injili wengi wao wanataka masilahi yao kwanza, lakini hawamtangulizi Mungu. Wale wanatanguliza fedha mbele kuliko Mungu. Hebu atuambie yeye, kwa wewe hilo swala wewe umeliweka wekaje ama unalichukuliaje?
Inategemeana na mtu binafsi.
Ndio.
Inaweza nikajibu hivyo kwa sababu kila mtu anajua mimi niliitwa kufanya nini.
Ndio.
Kuna wengine hawana wito lakini wana kipaji. Kwa hiyo wanafanya kwa kipaji kile ambacho walicho nacho kutafuta mapato. Kuna mtu amejitokeza kumtukuza Mungu ili ulimwengu badilike, watu waokoke. Kwa hiyo kuna watu tofauti.
Ndio.
Mtu ataenda na kipaji chake kwa sababu ya kipato. Haezi akaacha kutafuta hela, atatafuta tu kwa nia zote. Na pia kuna wale ambao wamejitokeza kumwabudu Mungu na kumtumikia Mungu ili ulimwengu nzima Ibadilike na watu wamfahamu Mungu zaidi. Kwa hiyo hiyo swala ya fedha, swala ya nini ina depend na mtu mwenyewe. Ya, anataka afanye nini na amejitokezaje na anataka nini kwenye huduma. Kwa hiyo kila mtu ana nia yake na lengo yake na kila kitu.
Sure.
Ndio.
Kwa hiyo kimfano mimi sasa, mimi kama mtu makini nikisema leo bana, na mimi nina kipaji cha kuimba, nataka nianze kuimba gospel, si ndio? Lakini na kipaji cha kuimba lakini siendi kanisani na natamani sana nifanye gospel. Je, ninaweza fanya na mimi nikawa naalikwa kwenye makanisa naimba, au lazima niokoke ndio? Lazima niokoke ndio nianze kuwa naenda kuimba?
Kwa swala ya kipaji, unaweza ukafanya na ukapata bahati ya kuimba na ataokoka humo humo.
Ndio.
Ujue Mungu anaweza kufanya kitu. Yaani aruhusu kitu tu katika maisha yako lakini ubadilike. Ni kupelekea kubadilika. Maana Mungu alipomuita Musa, Musa alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa anachunga kondoo.
Ndio, ndio.
Musa hakujua ya kwamba mimi nitaenda kuongoza Wanaisraeli.
Yeah.
Katika maisha yake hakujua. Kwa hiyo na yule kijana ambaye anaweza kuwa nje anaamua tu kuimba, haizi akajua ya kwamba kesho yeye ndiye ataongoza kanisa likubwa huko nje.
Ni kweli.
Kwa hiyo inategemeana na mtu binafsi. Ana lengo gani na ana nia gani na anataka afanye nini.
Ndio.
Na je, anapofikisha ujumbe anataka afanye nini yani katika ulimwengu huu.
Ko Jamii sawa.
Kwa hiyo ina depend na mtu mwenyewe. Lakini mimi naamini mtu kama yule anaweza kuendelea hivyo lakini abadilike na afanye kitu kizuri sana. Anaweza kuanza tu kuimba gospel watu wakapenda, akaanza kualikwa. Akialikwa anatenganishwa na watu wengine wale wa tabia chafu kule nje. Labda kama alikuwa mlevi, maana umeuliza tu ujumla, si ndio?
Yeah.
Haujasema alikuwa mlevi analewa kabisa, lakini akaimba vizuri.
Lakini anaimba vizuri.
Lakini katika kuimba kwake, mimi naweza kusema Mungu ana kusudi na kila mtu na ana kusudi na kila jambo ndani ya mtu. Kwa hiyo anaweza akabadilika ghafla na afanye mambo ya ajabu sana mpaka watu washangae.
Jamani, mimi sasa kuna kitu hapa nimekwenda kukielewa. Kuna kitu ambacho nimekielewa. Kwa kumbe Mungu bana anakutafuta kwa njia yoyote, si ndio?
Yoyote.
Mungu anakutafuta kwa njia yoyote.
Na kibongobongo ukiangalia kama alivyosema, unakutaga walevi ndio wanajua kuimba sana.
Yoyote.
Bana, mpenzi mtazamaji wa Gwhite Media, nimekwambia leo utafly na utaenjoy sana kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo bimdada wa msanii wetu aliyotutembelea hapa studio anavijua na anaendelea kutuelekeza.
Kabisa.
Jamani, inabidi uokoke na inabidi sasa wewe uanze kuimba.
Hata sio kuimba tu, nataka nianzishe na kanisa.
Baba hatuji. Mpenzi mtazamaji wa Gwhite Media, nimekwambia leo utaenjoy sana na utafurahia. Kuna EP yako ambayo unaiachia hivi karibuni, kama sikosei, nimeona posti zako tarehe 14 unakwenda kufanya jambo lako zuri.
Ndio.
Je, tutarajie nini kuhusiana na EP yako na umejipanga pangaje na unawaahidi nini mashabiki zako? Kwa sababu kuna watu mimi nimeona wamenitumia message wengi, hata sasa hivi jana tulivyoweka posti kwamba utakuwa na interview wametuma wengi. Kuna mmoja hapa akasema, ngoja, kuna mmoja hii hapa akasema kwamba ninatamani sana kusikia nyimbo za huyo mdada kwa sababu naona posti tu imenitisha. Sasa sijajua je, ni kama wale au yeye ni wa kiroho sana. Hiyo ni message ambayo jana nimeipata baada ya kuposti. Sasa unaweza tuambia wewe umejipanga pangaje?
Nimejipanga vizuri kwa upande wangu.
Ndio.
Yaani siku hii itakuwa siku ya pekee, yani kwangu, na pia nafikiri kwa watu ambao watapokea nyimbo hizi. Nyimbo ni nzuri, zinatia moyo, zinaweza kuinua mtu, hata kama ulikuwa chini kivipi, Mungu atakuinua tu kupitia hizi nyimbo. Kwa hiyo naamini watakao kuja hawatakosea. Yaani waje kwa haraka sana siku hiyo wawai. Mambo ni mazuri sana, sana sana.
Na uzinduzi utaufanyia wapi?
Nitafanyia TPC kwa Bishop Magoma, baba yetu wa kiroho.
Kwa Bishop. Hatari.
Hatari sana.
Na albamu inakwenda kwa jina gani?
Inakwenda kwa jina nimelielewa somo.
Umelielewa somo.
Yeah.
Sasa ulikaa nini ukafikiria Yaani ulifikiria nini hadi ukasema album bana iitwe Nimelielewa Somo?
Yaani nimelielewa somo ni kwamba elewa andiko, yaani neno ambalo lipo kwenye andiko.
Kwenye ndio.
Ukilielewa mbele za Mungu, machoni pa Mungu, na kuwa wa thamani. Kwa hiyo huo wimbo upo, ni wimbo nzuri ambao unatia moyo sana. Na katika huo wimbo kuna vitu vingi ambavyo nimeongelea. Naamini siku hiyo ukifika utasikiliza vizuri.
Oje aje tupe mwaliko Javan, tuje kwende kusikiliza Umelielewa Somo.
Ndio.
Yaani binafsi mimi pia ni mmoja wa mashabiki zake wakubwa sana.
Ndio.
Na jinsi nilivyoona zile posti, yani natamani kama vile usiku iruke. Maana na siwezi kosa.
Unajua unaweza kuta wewe huwezi kosa, sio kwa ajili ya neno. Hauwezi kosa kwa sababu kwenye uzinduzi mara nyingi unapataga msosi, unaweza kuta.
Si hivyo. Lakini mimi kwa jinsi, maana mimi nimeanza kufuatilia nyimbo kipindi cha nyuma kidogo.
Ndio.
Nimefuatilia nyimbo zake sana, huwa nasikiliza. Ni nyimbo nzuri ambazo zina mafundisho sana. Lakini sasa hii ya inayofuata hii EP, anatamani kusikia nini kiko mle.
Sasa ili tusiongee sana na kumchosha mtazamaji, kuna mtazamaji ambaye anapenda kusikiliza. Mimi labda niombe studio watuwekee nyimbo kidogo tusikilize. Ni nyimbo gani ambayo unapenda tusikilize kwa sasa hivi?
Aweke hilo somo lako.
Baba, weka somo. Baba, umelelewa somo?
Mimi kwa mara ya kwanza aliposema umelielewa somo, si unajua madam hawa ndo anatufundishaga mwalimu wa mate.
Basi studio karibu.
Nimelielewa somo ulilo nifundisha, sitaliacha, nitalishika. Mafundisho yako ni hakika, mafundisho yako yanafaa katika maisha yangu, sitaliacha. Maneno yanapoinuka juu yangu, umenifundisha kunyamaza, nita
Bana, nadhani umesikia.
Bana kitu ni nimelielewa somo.
Umelelewa somo? Umeelewa baba?
Hapo nasubiri tu hiyo siku ifike.
Kuna message imeingia hapo sasa hivi. Kuna mtu ametuma kwamba ninaomba aimbe kavu, make hiyo alikuwa studio, lakini ninaomba aimbe kavu tusikie, je ni yeye au tumepigwa.
Lazima watu wasikilize sauti. Si unajua tena watu wanapenda kuchokonoa chokonoa vitu pale.
Wanataka akapela.
Wanataka kapela.
Madam, tupe akapela kidogo. Wowote tu, kama ni wewe umeelewa somo, wowote tu unaupenda wewe. Karibu.
Okay, unaimba hivi. Nimelielewa somo ulilo nifundisha, sitaliacha, nitalishika.
Hatari.
Mafundisho yako ni hakika. Ndio hivyo.
Baba.
Nakwambiaje? Usipookoka kupitia huo wimbo.
Nimelie. Sauti yangu mbovu kidogo.
Nimesikiliza sauti hiyo kidogo, unakaa unasikiliza, unakisikiliza hata wimbo, unakaa hata ukisikiliza hata wimbo, unaelewa kinachoimbwa ndani kwa sababu mashairi yamejipanga.
Na ni wasanii wachache ambao wanaweza kupiga akapela.
Sio wanaweza wakapiga kapela, wanaweza wakapiga kapela nzuri kama hiyo.
Bana, nadhani umesikia na umejua kabisa huyu hafanyi fanyi tu, ila anafanya kazi na kutokana kwa na msaada wa Roho Mtakatifu, si ndio? Ehe. Sasa tunaomba utueleze ni changamoto gani ambazo umezipitia kipindi unafanya IP yako.
Changamoto ni nyingi kama kawaida.
Ndio.
Tunaweza kupata kwamba studio nzuri pia lazima utafute. Kwa hiyo changamoto pia unaweza kutafuta studio ukakosa, na pia unaweza ukabahatisha.
Ndio.
Kwa hiyo pia ndo hivyo, unaweza ukaimba Katika uimbaji kuna vita. Unaweza ukaimba sauti kagoma siku hiyo, au ukang'ang'ana tena siku nyingine kagoma siku nyingine.
Kataa.
Kwa hiyo changamoto ni nyingi katika uimbaji, na kila hatua lazima umshirikishe Mungu.
Nikakataa.
Kwa hiyo naamini Mungu alinitetea na nimeweza.
Ndio. Na ni studio gani ambayo imefanya hiyo EP?
Nimefanya Sirari wa Pitodi, anaitwa Pitodi.
Pitodi ndio amegonga vinanda hapo.
Yeah.
Na yeye ndio amepiga finishing kabisa na mixing zote.
Kila kitu.
I say.
Ndio.
Asante sana. Nadhani umemsikia Bimdada kile ambacho amekizungumzia. Lakini mimi nina swali moja ambalo ningependa kukuuliza.
Ndio karibu.
Kwa sababu mwanzo tunaanza kipindi kuna mdahalo ambao ulikuwa unaendelea dhidi ya wachungaji ambao wanajipachika tu vyeo na kuanza kuingia mtaani kuwapa watu mafuta sijui nini.
Mambo mengi sana.
Kilichobaki sasa hivi wanaweza pewa pilipili ujue.
Ya sasa hivi hata pili unajua watu wanapoaminishwa kwamba huyu ni mchungaji, chochote watakachopewa wanaishi nacho hicho cha msingi waambiwe kinawasaidia.
Kiwasaidia. Kwa mimi naomba ukiwa mchungaji wetu wape pilipili. Tuambie ni kula pilipili upokee uponyaji.
Kula pilipili unapona.
Yaani unapowashwa ndo mapepo yanakimbia.
Mapepo hayaendani na pilipili.
Unazungumziaje hiyo swala la wachungaji feki ambao wakimaliza chuo wanakuwa wachungaji?
Okay, kikweli uchungaji bana,
Ndio.
niweze kusema kwamba kama kweli Mungu alikuita utatumika. Na kuna wale ambao ni wa biashara kama tu waimbaji.
Wazee wa pilipili kama sisi tunakuja hapa sasa tutakuja kidogo.
Kuna wa biashara wale ambao wanataka tu fedha, yani wanataka hela, watajirike. Kwa hiyo wanafanya namna wanavyojua ili waweze kuvutia hela. Kwa hiyo mimi siwezi nikajudge, mimi siwezi kuhukumu mtu yeyote, ni Mungu mwenyewe anajua.
Sasa madam, kwa mfano sasa mimi na Mr. Javan hapa tukaunda kanisa letu linaitwa Muwasho Church. Yaani Muwasho Church wewe ni kuwashwa mwanzo mwisho.
Kutana na Prophet Mr. OG.
Sasa tukakuita pale uje kuimba hiyo nyimbo yako ya nimelielewa somo.
Ndio.
Yaani tunawakomandi, umelielewa somo la pilipili wewe?
Ndio.
Utakuja?
Mimi nitakuja kwa sababu nimeitwa kutumika popote pale, iwe ni sokoni kwa walevi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nitaenda. Kwa hiyo mimi naenda kwa lengo ya kumtukuza Mungu na kubadilisha wananchi na watu ambao wanatuzunguka.
Ndio. Ndio.
Kwa mimi nitaenda kufanya huduma.
Basi sisi tunakualika, nadhani Jumapili ijayo ambayo ni siku ya kesho, sisi tutaanzisha kanisa letu linaloitwa Muwasho Church ukiwa na Prophet nani
Na Mr. OG Mr.
na Javan.
Javan hapa. Kanisa tunaamini kwamba kanisa letu litapendeza.
Sana. Bana, ilikuwa ni jokes tu, lakini nilikwambia utaenjoy na I hope umeenjoy. Nilikuwa na bimdada ambaye anafanya vizuri na niko na Mr.
Javan.
Lakini nyuma ya kamera pia usisahau niko na Mgenzi pamoja na mtu wangu wa nguvu kabisa ambaye anafanya vizuri Tarime Mara Tanzania na viunga vyake vyote, na matarajio yake anataka kwenda East Africa kwa ujumla aiteke, Mr. Santana.
Mr. OG Santana.
Sasa hivi anajiita Chui Palazzo.
Unalizungumziaje hilo jina?
Hiyo baba, mimi sitaki kupigwa mawe.
Mimi nimeshangaa sana kwa sababu nimesikia wasanii wenzake wanajiita Chui, Tembo na Simba. Kwani ajiite Chui Palazzo? Kwani asijiite hata
Bana, wanakwambia ukitaka umudu mchawi mpe mtoto akulelee, na mtu ambaye ni mwizi mpe sufuria la mboga alichunge.
akatunze. Inaonekana umedokoa dokoa sana utotoni.
Achana nayo mambo. Bana, kwenye kipindi chako host wako nilikuwa ni Kuria OG au mtu makini kutoka Gwhite Media, kampuni ambayo inafanya vizuri Tarime Mara Tanzania na viunga vyake kabisa. Lakini pia nilikuwa
Mr. Javan kutoka Gwhite Media.
na bila kumsahau Bimdada. Sasa tunaomba uage watazamaji na uambie watarajie nini, kwa sababu wanataka kusikia kitu kizuri kutoka kwako. Karibu.
Okay, mi niseme Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza, na pia nawaalika wote wote, yani nawaalika TPC karibu na Kangara. Karibuni sana, siku ni Jumapili kuanzia saa 6. Tarehe ni 14 Jumapili ijayo. Kwa hiyo nawakaribisha. Tarajieni kitu kizuri sana. Tarajieni nyimbo ambazo zimebeba utukufu wa Mungu, upako, na kupitia hizo nyimbo utapokea uzima. Kuna watu watainuliwa, kuna wale watu ambao walikata tamaa, Watainuliwa sana sana. Kwa hiyo hizo nyimbo zimejazwa upako kabisa, nimeziombea na naamini Mungu atajitwalia utukufu. Kwa hiyo watazamaji, naomba karibuni sana, msikose, njooni mnisupport, na pia Mungu awabariki sana kwa siku ya leo. Kwaherini.
Bana, niseme tu asanteni sana na chao, tukutane wakati mwingine.